Kwa hiyo kilio chetu, Mheshimiwa Dr. Tulia, umetutuliza na kweli tumetulia, na sisi tumetulia kwako, Tulia. Mimi pamoja na hali ya hewa ni mbaya, lakini kuna neno moja nataka niliseme. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli. Tumempata mtu wa namna hii, hatujawahi kuwa na kiongozi mkubwa kama huyu. Na ninasema nyota ya Tulia imeonekana mapema, na nyota hii inatuongoza. Hatukutegemea jamani. Sisi sasa kama mamajusi tunaifuata nyota inakokwenda, nyota ile, nyota ile. Kwa sababu watu wa namna hii hatujawahi kuwapata katika mkoa wetu wa Mbeya mpaka Iringa, hatujawahi. Leo hii tunafaidi. Mimi nimesimama mbele ninaongea na Tulia kwa karibu sana, lakini huwa tunawasikia watu hao huko, lakini leo hii tuko naye. Nilikuwa nayo mengi ya kusema na utenzi niliuandaa, lakini muda unatusukuma, ninashindwa niseme nini. Lakini la mwisho, Dr. Tulia, sisi tunasema sisi umetutuliza na sisi tumetulia kwako, tuko pamoja na wewe mwanzo mpaka mwisho. Hata kama mtu hajui kusoma, hawezi hata kuangalia sura kwamba hii ndio sura ya Tulia. Hapa nani Tulia siyemfahamu? Ni mtoto wa kwetu sisi sote, ni ndugu yetu na ni jirani yetu. Hawa watu huwa tunawashangaa, lakini leo tuko naye. Tulia dada, Tulia na jina lako la Tulia. Asante sana.
Lakini na mimi kama mkuu wa wilaya niungane nao kusema kwamba tunakushukuru sana, kwa sababu si kwa hili tu ambalo umelifanya Kawetele, ni kwa mengi sana unayofanya nchini Tanzania. Maneno ya mwisho ya Sanga hayo mimi siyasemei sana, wakati ukifika ni uamuzi wako, mimi siwezi kusema. Lakini kubwa ambalo nataka niliseme kama mkuu wa wilaya ni kwamba wewe ni mtu wa pekee sana, kwa sababu mwanzoni wakati unaanza kutoa hii michango katika shughuli za maendeleo, watu walianza kukutafsiri tofauti tofauti, lakini sisi wengine ambao tunapata nafasi ya kuonana na kukuona katika maeneo mbalimbali, tunafika mahali sasa tunaona kwamba sio siasa ila ni moyo wako. Kwa sababu kama ni siasa, Simiyu ulienda kutafuta nini? Mbozi ulienda kutafuta nini? Sumbawanga ulienda kutafuta nini? Dar es Salaam mpaka unahudhuria mipira ya Ndondo Cup ulikuwa unatafuta nini? Nadhani tuanze kutafsiri kwamba umejitambua kwa nafasi yako kama naibu spika, kwamba unawajibika sana kwa Watanzania kuwawezesha kwa kile Mungu anachokujalia. Na mimi nikuombee sana kwa Mungu kwamba aendelee kukuangazia, akutangulie, uendelee kutuhudumia, na wanakawetele pamoja na wananchi wote wa wilaya ya Rungwe. Tuachane na maneno mengine, tumuunge mkono Mheshimiwa Tulia kwa sababu ya ni mtu wa maendeleo. Na katika maendeleo hayo mengine yanaweza yakatokea. Unajua katika kila jambo kuna input, kuna output, lakini kuna outcome. Sasa nitasema kwa Kiswahili, kuna uwekezaji, si ndio? Lakini kuna matokeo, lakini kuna matokeo makubwa. Umeelewa eh? Yeye sasa hivi yuko anawekeza katika sisi wa Tanzania. Shukurani tutakazompa ni matokeo, si ndio? Lakini matokeo makubwa ni jinsi atakavyotuongoza sasa huko mbele ya safari na manufaa tunayoyapata. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama wengine hawaoni unawasaidia, mimi kama mkuu wa wilaya ya Rungwe naona unanisaidia sana katika majukumu yangu, kwa sababu usingefanya wewe, mimi na halmashauri yangu tungelazimika kuyafanya unayoyafanya wewe. Na hata hili jengo, hili ni jengo la serikali, ingetosha tu kumwambia mkurugenzi ezeka eneo jengo hili, lakini umekuja Umetusaidia kuwezeka jengo letu.
Mimi leo nilikuja kusikiliza yale ambayo Wanakawetele mnasema, na mimi nimekwisha kuwasikia, kwa sababu nilishazungumza huko nyuma wakati nikitoa ahadi ya kuleta mabati, na mabati mlishakabidhiwa, na naona jengo limeshaezekwa. Kwa hiyo nimefurahi kuliona jengo likiwa limeezekwa, na mimi niwatakie kila laheri katika shughuli zenu za kila siku. Tutaonana wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Naona waandishi walikuwa wanauliza hapa thamani ya hayo mabati ni kama tuseme takriban milioni 8, kwa sababu ni milioni 7 laki 9 na kitu hivi. Kwa hiyo ni takriban milioni 8, alafu na hiyo mifuko 50 ya simenti ambayo thamani yake ni 700,000. Asanteni sana.